Leo Alhamisi, hali ya huzuni imetanda katika chumba cha maiti cha Kakamega ambako jamaa na marafiki wa waathiriwa wa ajali iliyotokea hapo jana jioni katika eneo la Iguhu, kaunti ya Kakamega, kufika kwa uchungu kutambua miili ya wapendwa wao. Wengi wao walielezea hisia za mwisho walizokuwa nazo na wapendwa wao kabla ya tukio hilo la kusikitisha, wakifurahia kumbukumbu za pamoja ambazo sasa zimebaki kuwa majonzi.
Nikasema hapana, mtoto wangu anafikanga akitoka college, anafikanga nyumbani mapema, na leo ametoka college kitu kama saa 5 na mpaka wa saa hii hajakuja. Na saa ile nilikuwa tu hapo kwa njia saa 1 saa 2 ndio niliona ni hiyo accident hiyo kutoka Kakamega, nikajua mtoto wangu ako hapo, kwa vile alikuwa ananiambia anateremka anakuja, vile tumeangalia tumuoni, ndio tumejua mtoto wetu amepata accident.
Habari, mimi rafiki yangu ndiye alinipigia simu kwamba gari yenye mzee ako ndani imepata ajali na ameaga. Ilikuwa kitu karibu saa 1 ndio nilipata ujumbe, ikanibidi nikapanda pikipiki nikakuja mpaka.
Kwa sasa idadi ya waliofariki kutokana na ajali hiyo ni watu 13, huku majeruhi 20 wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali za rufaa za kaunti ya Kakamega, Iguhu na Mukumu. Wafanyakazi wa afya wanafanya kila wawezalo kuhakikisha manusura wanapata huduma bora ili kuokoa maisha yao. Philip Olingo, Runinga ya Siku Njema, kaunti ya Kakamega.